Leo tupo na Abdulrazak.
Ewa, ewa.
Mimi naweza nikasema amevaa miamvuli miwili. Naweza nikasema kwanza msanii wa filamu, mwigizaji. La pili ni shehe au wali, mnajua mtu kwamba bado mawali wale. Lakini la tatu ni kijana ambaye tuko naye socialite wanaita. Kijana mtandaoni.
Tunajitafuta.
Kwa miamvuli yote umeivaa.
Ewa, ewa.
Ukimsikia mtu anasema mimi ndio nimemtoa Abdulrazak, amekuwa maarufu kupitia mimi, bila mimi msingomjua, bila mimi Lamata singomuona, ni mimi nimemleta katika ulimwengu huu, leo mmemjua, mnaanza kujimwamba fai. Maneno yametoka kwa binti mmoja akiwa akisikika mara kwa mara akisema Diva the Boss, anasema kuwa bila yeye kusingokuwa na Sheikh Abdulrazak. Hayo maneno kwanza ukiyasikia unayapokeaje?
Very positive kwa sababu kila aliyefika pahala kuna mtu amemnyanyua. Hata kama hajamnyanyua basi kuna mtu ni sababu ya yeye kufika pale. Kila mtu katika sisi, kila mtu mojako, kila mtu ana mtu ambaye ndo sababu ya yeye kufika sehemu fulani. Hiyo iko wazi. Ambacho nitakichukulia negative ni ikiwa mtu atanisimanga nayo hiyo hali badala ya kushukuru na kuwa proud of it. Mimi na haki ya kuwa proud na yule mtu ambaye nimemsogeza pahala, lakini si kumsimanga. Kwa hiyo ikiwa mtu anazungumza hivyo katika namna kwamba she is proud na mimi kufika hapa, ikiwa yeye ni sababu, I'm positive about it. Lakini ikiwa mtu anazungumza katika hali hiyo katika namna ya kunisimanga, yeye kunikejeli, hiyo siwezi kuwa nayo positive.
Kukukejeli.
Itanikera na itaniumiza na sitoizungumzia wala kuirudisha katika mawe hayo ya negative, kwa sababu sio kila mbwekaji abwekewe.
Mm?
Kuna mengine unayatazama na kuangalia.
Mm.
Wazungu wanasema empty vessels makes more sound. Debe
Mm.
Exactly.
tupu.
Leo umekuja na Kiarabu na Kiingereza.
Na
Kina muda huwa
Tuvuruge baba.
Kiswahili pia kipo.
debe tupu huwa linapiga sana makelele.
Sasa tutachagua tuishi wapi.
Lakini tubaki kwenye swali lako, ni kwamba kila mtu ana mtu wake alimbeba.
Mm.
Kwa unakiri kuwa Diva the Boss Lady alikubeba.
Mimi nakiri kwamba mpaka kufika hapa kuna watu wengi mikono yao imehusika.
Sio peke yake.
Si peke yake, watu wengi sana.
Lakini yeye pia akiwemo.
Katika hawa watu kama yeye ni mtu basi naye amehusika. Ndio maana nimesema katika watu wengi ambao wamenishika kufika hapa nilipo, watu basi ni wengi katika hao.
Mm.
Kwa hiyo katika nafsi ya mtu na yeye pia ni mtu anahusika humo, anaingia humo.
Umepiga hatua. Yumo.
So yeah.
Lakini unaendeleaje? Kuna kipindi fulani ulipungua sana, nikasikia unasumbuliwa na maradhi, unaumwa. Hali yako ikoje sasa hivi? Anacheka.
Sikuwa naumwa.
Mm.
Nilikuwa na vitu vingi moyoni ambavyo sikuwahi kuvitoa pahala. Vikawa vinaniatili mwenyewe moyoni. Vikaenda vikapasua moyo.
Mm?
Ikafika muda watu wakakubali kunisikiliza, nikaviachilia. Moyo wangu ukapona.
Mm?
Sadakta.
Ewa.
Umeelewa?
Msikae na vitu ndani ya mioyo yenu, mtakufa.
Yani hiyo ni simple mathematics.
Mariam, sema.
Nilikuwa na mambo moyoni makubwa sana, yani kera, ambayo kabla ya kuyazungumza nilifundishwa kaa nayo moyoni, wewe ni mwanaume.
Mm.
Mwanaume unatakiwa uwe na kaba, mwanaume unatakiwa uwe na koromeo. Kwa hiyo nikahifadhi moyoni yale ambayo yanabebwa na hayabebwi.
Beba.
In which nimekuja kugundua ni kwamba ni very big and wrong mentality.
Ukayaweka.
Sio kila kitu cha kukaa nacho moyoni. Kuna nyakati, kuna baadhi ya mambo yasemeze ili moyo upone.
Yasingiza, funguka, maana usikie moyo, nafsi iwe huru.
Kuna mambo yasemeze, lakini pia angalia unayasemeza kwa nani
Wapi?
Na kwa namna gani?
na kwa namna ipi, uwasilishaji, kwa sababu kila mtu ana namna yake ya kupokea. Kwa hiyo nilikuwa na mengi moyoni nikayabeba, nikiamini ya kwamba kuna watu ni wa kwangu, si wa kusemewa haya yote. Hawa ni wangu, stara yao ni muhimu. Nikimvalisha yeye nimevaa mimi, nikimvua tumevuka wote, wacha niyabebe.
Wote ni mstiri mwenzangu.
Kwa hiyo kwenye kuyabeba hao niliyowabebea kwao wakahisi mimi mwehu, wakanibebesha ambayo sistahili kubeba. Moyo ukapasuka. Mimi ni binadamu na kiwango cha kubeba mambo, si kila jambo ningeweza kulibeba. Kwa hiyo nikawa nimebeba mengi ambayo siwezi kuyazungumza, yakanipasua moyo. Kunipasua moyo, binadamu wakachukua katika namna tofauti. Mgonjwa huyo anaumwa, hapana.
Karukwa.
Lakini
Kumbe pia kwenye kuumwa nilikuwa na pia ni ile na moment yangu mimi kuumwa nilikuwa nabeba pia majambo, kwamba ionekane mimi naumwa, isionekane kuna tatizo. Mbona sasa niko na mtoto mzuri, nimepona kila kitu.
Umeona binadamu hao?
Umemwacha wapi?
Na umependeza mashallah.
Mbona
Alhamdulillah ala kulli
Mwili umekaa
hujaja naye bwana
hali.
vizuri, eh?
Razak? Mbona hujaja naye bwana?
Ananyonya, yuko na mtoto, kwa hiyo siwezi kumpeleka kila pahala.
Ana mtoto mdogo.
Mtoto mdogo.
Mimi bado nakurudisha.
Lakini pia pamoja na mengi ambayo uliyabeba, inaonekana ulipenda sana.
Ewa.
Unajua mapenzi jamani, mapenzi mabaya. Mapenzi ugonjwa.
Na sasa ukiwa unaiti upendi afu umependa.
Yani unajua kuna vitu vitakutafuna, yani lazima tu utapungua.
Na hujafika kumbe umefika.
Nikukumbushe, unayezungumza naye hapa ni mfalme wa mapenzi. Usisahau hicho. Nikipenda napenda kweli, sidanganyi kwenye ulimwengu wangu. Kabisa. Mimi kwenye mapenzi sijawahi kuwa muongo. Nikizama pahala na nikikushika umeshikika. Kwa hiyo sikuwa najidanganyisha huko. Nilipenda kweli. Mimi ni mwanachama mkubwa mno wa mapenzi. Vibaya sana. Mimi mapenzi lugha yangu ya kwanza. Walqaitu alaka mahabbat minni bil mahabbat wal mawaddat. Mimi ndio dunia yangu ya akhi.
Wewe, mwenye kunitafsiria.
Udhkuruni Allah fadhila.
Oh.
Haki ya Mungu sijataka hata kucheka. Hebu niache kidogo.
Wewe ndo dunia yako ya mapenzi.
Mimi kote tuza tukacheza. Ukija kwenye mapenzi tu, mimi sicheki na wewe. Kwa sababu mapenzi ukiyaweza, amani itapatikana, furaha iko pale, moyo utatulia. Kwa mimi ni mwanachama mkubwa mno mapenzi. Swali lako, huku unapopazungumza nilipenda kweli. Sikuwa nacheza napo wala sikuwa na zinga zinga, sikuwa na taraddad, nilikuwa nipo sahihi kabisa.
Ukutania.
Ndio ile ukasema uachi mpaka kufa eh?
Yeah.
Hukuwa unatafuta tobo la kutokea kama wanavyosema kwamba alikuwa anajitafuta akajua kikaa hapa anatoboa.
Ulitubia hiyo nani?
Wakati wanazungumza hayo wakumbuke ya kwamba huko nyuma tayari nilikuwa na namna yangu ambayo ingenisaidia kufika duniani. Nilikuwa na hadithi mapenzi. Nilikuwa nasemaga huko nyuma mwanamke ahogi, mwanamke anaogeshwa, mwanamke acheki, mwanamke achekeshwa, vitu vikawa vinakwenda. Kwa hiyo haikuwa sababu ya mimi kutafuta hayo wanayozungumza wao. La khasha, wala si kweli. La kweli mwanaume nilipenda nikajidumbukiza pale.
Mazima.
Wakati unasema mwanaume nilipenda nikajitumbukiza pale, lakini bado bibi akaibuka akaanza kuonyesha changamoto, na unautumia mgongo huo wa kusema nikipenda napenda kweli kweli. Sasa zikaanza kuzuka rumors kuwa unatumia kuwaombea watu dua. Mtu akija na matatizo yake ya mapenzi unaambia wewe lazima nikuague. Na kuagua vipi sasa? Njoo chumbani.
Wewe.
Bibi alikuwa anasema anatumia mwamvuli, ukija na matatizo yako, mimi familia, ndoa yangu iko hivi, mambo hivi, naomba dua shehe, unaambia sawa, pita hapa nikuague, nikutoe.
Una jini mahaba wewe, ngoja nikuague kwanza.
Sasa kutoa nitakutoa mimi na wewe. Yakasemwa mengi, tukashika mdomo.
Kweli ndio alivyo hivi huyu.
Na kweli, kwa sababu kila mtu anajua mapenzi, anajua. Sasa leo upo ndani ya Crown, kipindi cha jirani. Thibitisha kama yale maneno ni ya kweli, ulikuwa unatumia chanzo cha kusema ni kuombee dua, unawagua, unafanya nafasi hiyo kutembea na watoto wa kike, watu walikuwa kwenye ndoa, watu walikuwa na wanaonekana na kipato kikubwa, basi unatumia kwa mnajili wa kumwombea dua, unamtafuna.
Tiba ni kama sekta ya kijeshi, unakula kiapo na ukienda nacho kombo vile vile vitabu na Qur'ani, siku ya pili wewe ni kichaa. Mimi mpaka sasa ni mzima na nimeanza tiba 2003 mpaka sasa takriban miaka 19 na mzima wa afya kichwani, mental health niko sawa, na nimekula kiapo kwenye ulimwengu wa tiba. Vitu vitatu sifanyi: hela ya dhulma sigusi, mke wa mtu sitoki naye kimahaba, situmii kazi yangu ile ya tiba kuatili moyo wangu katika mahaba.
Ndio.
Ni kiapo kwenye tiba. Mtu yote tiba mwite hapa tuzungumze, atakwambia wazi. Na ukiadiriki na nayo kinyume yale, aidha utakuwa kichaa, utafilisika, ama utakufa kifo cha ajabu cha kuadhirika. Tangu 2003 mpaka sasa ukinitazama katika hayo matatu ungeyaona.
Hata kidogo ungekuwa mweu au ungepauka, lakini unazidi kuwa handsome.
Na bahati mbaya walisema wanawake wengi. Kweli vitabu hivyo tiba hivi sinadhuru mpaka sasa. Ndo kwanza nashukuru kadri siku zinavyokwenda wa mahubu diyar.
Niangalie mimi Abdul. Tukitoka hapa pembeni nitakwambia.
Niambie hata sasa mbele
Pembeni nitakwambia.
Mwambie live uzuri hataki mbele.
Pembeni majirani watakusikia Ariana.
Hapana.
mpaka hapa mimi nimekuruhusu mwenyewe zungumza.
Nitamwambia pembeni tukitoka hapa.
Wakati tuko na Abdulrazak, nataka nikupe habari njema kutoka Azam TV.
Nikitoka hapa nitakwambia.
Tunasema Valentine's mwezi huu wa pili, mambo ni moto ndani ya Azam TV. Kisimbuzi hichi bwana kinakupa kwanza utamu wa ligi kuu. Nikukumbushe Februari 15 Azam FC na Mashujaa. Unauliza wafikiri watu wa Mashujaa watawaacha Azam? Kipigo alichokipata Mashujaa kitaendelea, lakini Februari 17 Dar es Salaam Young African wakiwa na Singida Big Stars, na hakika Yanga itakwenda kucheza hapa ikiwa na nguvu, kwa sababu tayari Aziz Ki atakuwa kavuta jiko, maanake watakuwa na hari na nguvu kubwa kumpongeza Hamisa Mobetto.
Wewe, harusi tunayo.
Lakini Februari 24 wanasema Mzizima Dabi ni Simba na Azam FC. Azam atakwenda kupigwa kipigo cha mbwa mwizi. Unajua yule mbwa alokula nyama, hiyo ndani ya Azam. Lakini usikose kuangalia draw ya CRDB Federation Cup, itachezwa na itaonyeshwa live kupitia Azam. Mechi za kimataifa, tunarudi tena Februari 15. Bayer Leverkusen anaenda kucheza na Bayern Munich. Lakini Februari 24 Mzizima Dabi, Simba versus Yanga. Hii nilishakwambia kule mwanzo. Lakini vichekesho, tuzo za burudani zitakuwepo ndani ya Azam TV. Februari 16 All Star Comedy lineup umeshasikia, lakini sinema zetu series za mwanzo mwisho ambazo zinajenga haziharibu jamii yetu. Unachotakiwa kufanya ni kimoja tu, hakikisha una kisimbuzi cha Azam na umesubscribe bando lako, iwe kama cha mwezi, cha wiki au cha utajua mwenyewe
Nakumbuka pia Crown TV tunapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam TV channel namba 415. Kwa hiyo tafadhali tupo hapo pia. Mdogo wangu haya ni siku hizi anapendeza.
kabisa.
Sana mashallah.
Umejipata.
Wewe nimejipata.
Bado tupo na Abdulrazak
Sana. Alafu eti anasema mwenye nyumba kamtolea vyombo nje. Wewe waya ni weye, takuchapa bi.
kajiongeza. Sisi ni watu wazima, mkipewa mishahara na Alikiba mwe mnaitunza.
Kajiongeza.
We mshahara leo tarehe 10 na ngapi kashaumaliza.
Uogopi?
Tumechukua mshahara tarehe 1 leo kashaumaliza. Matumizi ya hovyo kabisa.
Usimfanya katutoa masikio.
Sheikh Abdulrazak, nirudi tena kwako.
Labbaik, labbaik, labbaik.
Nirudi tena kwako sasa, nakuja kwa mnajili wa maisha yako ya kimahusiano kabla sijaingia kwenye maisha yako ya uigizaji.
Ewa.
Nije maisha yako, umekuwa ni mtu ambaye ukionyesha sana wapenzi wako na ukiwa unajimwambafai kwa mimi siachwi ila naacha, haujawahi kuachwa kwenye maisha yako.
Ewa. Ewa. Ewa.
Lakini wapo maex zako tunasikia anasema mimi nimemwacha, kakutimua kwenye nyumba, umeondoka, umerudi zako Magomeni.
Ewa. Ewa.
Sasa kwa nini kamtibua?
Kwa sababu kwa mujibu mimi sinafuata anachokisema binti, naye unamsikiliza sana, nimemtimua mimi ndo nimemwacha. Ajisifu kakuacha. Na siku zote huwa ukianza kwenye penzi unaanza kwa spidi kubwa, kama huyu unaanza naye mama mtoto wako kwa spidi kubwa, sifa zote unampa yeye.
Ewa, ewa, ewa. Ewa.
Mara usikie ukasema rangi, mchanga wapi, mtoto mweupe, hiyo sifa zote ambazo sifa hizo ulikuwa unampa Diva, lakini alikuacha mchana kweupe. Unahisi wapi unakosea mpaka unapata bahati ya kuachwa?
Kumpa mtu moyo wangu ndo kosa kubwa. Kwa sababu nimekwambia ni mwanzo, mimi nikipenda napenda kweli. Watu wanatumia hiyo for granted. Si kwangu. Dunia ya leo ilivyo. Ukiwa mwema utatafuna, ukiwa mtamu sana utamezwa. Dunia sasa hivi ilivyo, si mimi. Ni wanadamu tunaowapa hayo. They take our love for granted.
Unaweza kukiri kuwa Diva ndio mwanamke wa kwanza kukuacha na ukakubali kuachika,
Siwezi kumzungumzia tena.
lakini alikuacha.
Siwezi kumzungumzia.
Sawa, tuje kwenye penzi lako jipya.
Ewa.
Mama mtoto saizi yuko anakulelea, Mama Alfa saizi yuko ananyonyesha mtoto, anakaa naye, baba huko anapambana.
Mama Arva, Mama Arva. Ewa, ewa.
Kipi ulikiona kina utofauti kwake ukasema wewe sasa, wewe ndio mpenzi wangu na unijalie mtoto?
Sifa nne zote zile muhimu anazo. Mwanamke mzuri, ukoo wao unastahili kuwa sehemu ya maisha yangu, lakini pia na dini, lakini pia mzuri. Sifa nne nilizoziona nikazingatia hizi zinanitosha kumfanya yeye awe sehemu ya maisha yangu. Baada ya hapo nikatangaza nia, nia ikapokelewa. Mwaka sasa hivi na change tunakwenda. Mimi sifa zangu ni nne tu: dini ya mtu, ukoo wake, uzuri wake, lakini pia akili yake kwenye uchumi ikoje. She's very positive kwenye ulimwengu wa uchumi. Ana akili, kasoma. So nilivyoona hizo ziko sawa sawa kwake zimetimia, siku sita kusema huyu anafaa kuwa sehemu ya maisha yangu, na mpaka sasa hivi tayari amenipa mtoto. Yeah.
Na juzi ilikuwa 40 ile.
Nimemreveal. Ile ilikuwa ni 40 years tumereveal. Ewa.
Mariam Kitosi, ukimtazama Abdulrazak alafu ukiambiwa huyu ni shehe. Juzi nilikuwa naangalia wakati unamuintroduce, unamuunveil mtoto wako kwa jamii, marafiki zako, watu wako karibu, kuna comment zilikuwa zinakuja pale chini, acha kujiita shehe, usiseme wewe shehe, umemweka mwanamke wako kidali wazi, unaongea maneno ambayo sio mila na desturi za Kiislamu.
Ewa. Ewa, ewa. Ewa. Ewa, ewa, ewa. Ewa, ewa, ewa. Ewa, ewa. Ewa. Ewa.
Hizi comment ukizipata unajisikiaje? Unapataje nguvu ya kuendelea kujiita shehe?
Sisi ni madarweshi. Madarweshi ni watu ambao ukisikiliza wanatafuta namna ya kumrekebisha yule mtu awe sehemu ya maisha yako. Ulimwengu mimi nilionao mimi ni rahisi kumshawishi Mwijaku akawa katika dini, tofauti na mashehe vile wanavyoishi haswa.
Jana saizi wakisema uzungumza nao hawezi kuelewana nao. Mimi ule umati wote ulioona pale, nikileo nikiwaambia jamani kesho tunafunga Ramadhani sunna, wote watafunga wale. Sababu ninafanana nao, rahisi kunisikiza. Na ndo njia ninayotumia, ndo swaga mimi naishi nayo. Kufanana nao ili kesho na kesho kutwa wawe sehemu kwenye maisha yangu. Ukitaka kumfanya mtu awe rafiki, kaa naye. Tumia ya kwake, cheza katika mchezo yake. Kesho mchezo wako naye atacheza. Kwa hiyo wanaotukana hawajui mbinu yangu mimi iko wapi. Na ndio maana hata hao huyo wanaomzungumza huko nyuma, katika hao niliowahi kuwa nao waliwahi kubadilisha dini wakawa Waislamu. Kwa sababu mimi nilikubali kucheza mchezo wake, baadaye kwenye mchezo wangu ikawa rahisi ya kucheza. Kwa hiyo ukitaka tuvae majoho, tufungue makorani na vilemba hapa, watakao nisikiza ni 10. Lakini nikiishi hivi kuna watakao kuja kusema kwamba napenda muonekano wake. Akija mimi nampa dini yangu. Kesho Muislamu tunafunga swala 5. Very simple. Kwa hiyo wakina Walid tuache msikitini, Sheikh Walid na kadhalika. Sisi wengine tuache huku mtaani, tukamate hichi kizazi. Tusifanane, lakini nia ni moja tu, kufika kwa Mungu. Kwa kila mtu acheze sehemu yake. Mimi Captain Dunga kwenye nafasi ya huku, waniache. Na ni wazi mtaona maina marafiki niliowakamata wote mpaka kufika hapa. Nikupa list ya watu ambao sasa hizi nawavuta kwenye ulimwengu wangu wa dini, utachoka. Lakini ningewavalia majoho na kuishi vile wanavyotaka walimwengu, tusingefika hapo. Kile leo umekaa unanisikiza kwa sababu gani? Kuna namna nafanana na ulimwengu wako. Na leo niko hapa. Kwa hiyo kesho nikikualika jambo langu mimi tuje tucheze wote, tutacheza pamoja tu. Kwa sababu mimi kwenye majambo yako nipo. Ndio mbinu yangu. Kwa hiyo hayo nikiyazingatia, my mission haitokamilika. Mimi na mission na vision kwenye ulimwengu wangu. Na ndio maana as days goes on, kila siku niko pale, najaribu kwenda pale sababu na target zangu kichwani, na every day na succeed. Kwa hiyo hayo kaka ni ya kuyaangalia na kuyapuuza. Mission yako ni nini? Complete your mission kaka.
Unataka kwenda wapi?
Simple.
Kia wapi?
Ukiangalia comment za watu ambao profile zao pia ni empty, hamna profile pale, ni mtu tu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.